Naitwa Moni CentroZone. Mambo vipi bro?
Bwana shikopo mbaya.
Uko poa?
Eh, niko fresh kabisa.
Eh bana, nikupongeze mzee, umeshine kinyama.
Nashukuru. Mwanangu Gostel Chapo mtu mbaya. Yeah.
Hapa tumpe sauti kidogo, anapatikana wapi?
Anapatikana Dodoma baba ya 11. Gostel Chapo baba ya 11 Dodoma. Mwanangu since way back, video zote, kodi zote hizi. Yeah.
Tuzungumzie ngoma yako kwanza ya Miela. Dedication ilikuwa ni nini?
Ah, kwanza ilikuwa beat ndo lilini inspire kuandika nyimbo, Estukiza aliandaa. Nikawa natafuta kitu ambacho kiko vivid. Yaani kina ukweli. Kwa hiyo nikaona nikapata kile kitu ambacho naona kinaweza kawa nikitoka nje ya nyimbo mimi kikawa kinanihusu, lakini pia kikawahusu watu wengine zaidi. Kwa hiyo especially nilianzia hivyo. Nilipokuja nikaitoa ikaonekana nyimbo ambayo pia mimi inanifit. Kwa hiyo sasa watu kama mtu kama hizo business akanishauri ni shoot video na girlfriend wangu ili kuiwekea ile ukubwa na ule uhalisia. You understand? Kwa hiyo ndio hicho tokea hivyo.
Okay.
Yeah man.
Okay. Pia kwenye verse ya tunaishi nao kuna moja umesema wachawi wana Mungu, wanaamini kwa Mungu ndio tumaini lao.
Yeah. Eh.
Pia hapa kidogo tuweke wazi, ulikuwa unamaanisha nini mtu mzima?
Ah, nashukuru kwanza kama unaijua ngoma tunaishi nao, sababu kwanza ngoma ya kitambo nilisema na wachawi wanaamini kwa Mungu tumaini lao, nikaanisha kwamba hata wachawi nao wanamuomba Mungu awasaidie.
Mungu gani wewe?
Umeelewa? Yaani unavyoona vile alishuraku bilahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani ni vitu ambavyo Mungu ameviweka, ila tu amevikataza kwamba watu wasivitumie. Umeelewa? Kwa watu wanavyovitumia ndio inakuonekana kama ushirikina, lakini ni anaomba huyo huyo nani? Mungu. You understand? Kwa hiyo hata mtu mwenye roho mbaya, hata jambazi pia anaomba Mungu amsaidie aweze kufanya ujambazi wake. Ndio nilichokuwa namaanisha kwenye ule mstari.
Okay.
Yeah man.
Nimebahatika kukutana na wewe leo kwenye Castle Like Unlock 2019. Utofauti ni upi na uliopita sasa?
Tofauti mkubwa kwanza kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko kwenye audience, sikuweza kupata time invitation, lakini this time around niko backstage, au sio bwana? Niko na badge ya artist na shout out kwa Maniga Country Boy for giving me a shot kwa sababu yupo kwenye A list ya hii show.
Na utaperform naye leo?
Anything can happen, naweza nikawa hata DJ wake, unaelewa, kwa sababu sisi tuko flexible.
Okay.
Kwa hiyo utofauti ni mimi niko na Country na Lunya, OMG wote tuko backstage na management yetu, lakini ya mwaka juzi ya Future tulikuwa tupo kama mashabiki tu, tulikuwa tupata tiketi za kawaida, tuliangalia show kwa mbali.
Okay.
Huyo ni tofauti kubwa sana.
2019 kuendelea, mikakati ni ipi kwako Moni CentroZone?
Ah, noma sana. Nadhani umeona dude langu na Mr. T Touch linaitwa Mwanzo Mwisho, na project kubwa na Touch, na project nyimbo na Bwana Zombe Stugiz. Nafikiri nimetoa Mtiti Chuchu Dede back to back session. Mangoma ya Moni na Country yanakuja kwa sababu watu wameulizia sana pia kwanza mwaka huu ulipoanza. Man, it's been massive. Nasubirizia uzinduzi wa album ya Country. Nafikiri tutazunguka karibia Tanzania nzima, itakuwa kitu kikubwa kwa ajili yangu na familia. Kwa sababu sio kwa ajili yangu pia, kwa ajili pia ya rafiki zangu.
Okay.
Tunachokifanya tunashirikiana. Kwa hiyo massive, massive attack. Video kubwa pia tunataka tu improve picha tulizokuwa tunapiga mwanzo na sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Pia tumeona mwanao Country Boy ameweza kutoka ndani ya Tanzania akafanya featuring na mtu mzima Khaligraph kutoka Kenya.
Yeah.
Kwako imekaaje mtu mzima Moni?
Ba, hey, Khaligraph ni noma, alifanya hili na sasa hivi Country umeona amepiga na Harmonize, imemfungulia mipaka. Tutegemee collab zake pia kubwa nyingine. Kwa next move nafikiri sasa ndio nilivyokuwa nakwambia. Umeelewa? Hizo movement na kina Khaligraph na watu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo madude yakidondoka afu akimwona mtu ndio inakuwa na vibe zaidi tofauti na ukiahidi. Sababu mara nyingi hizi collab inakuwa inabidi umsubiri mtu kwenye time yake mfanye naye. Hata unavyoona Khaligraph alipambania karibia mwaka mzima ndio ile project kumalizika na kushoot naye video.
We.
Umeelewa? Ili kuweka ratiba sawa. Kwa hiyo watu wa stay tuned, mambo ni noma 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 noma.
Okay.
Yeah man.
Tumalizie neno lolote kwa mashabiki zako kupitia Moni CentroZone.
Wa, kikubwa kwanza watu waamke kusupport, au sio bwana, muziki wa rap new generation, Lunya, Jolie, Country, au sio bwana, Moni, Rooftop, Majengo Sokoni, au sio bwana. Tunafanya hivi kwanza ma producer, ma director wote wanafanya vizuri. Nashukuru kila mtu anayesupport, au sio bwana. Watu waendelee kusupport ma director wapya, ma producer wapya na wasanii wapya. Na dude langu jipya Mwanzo Mwisho lipo pale YouTube, au sio bwana. You already know.
Eh bwana, pia kama ulikuwa hujui ndo tajiri wa Dodoma. Ana mihela.